Unaitwa nani? Unaitwa Teddy.
Ndio.
Unafikiri unaweza kuwa na amani kwenye ndoa na unaitwa Teddy? Huwezi. Lazima tu upigwe ngumi.
Marriage and your
Huyu dada amekuja na nani?
Dada yangu kabisa.
Kabisa. Mwambie hawezi kuwa na mafanikio kwenye ndoa hata siku moja.
tell
Olewa.
Ndio.
Olewa lini?
2011.
Olewa wapi?
Mume wangu ni nusu ni anatoka Tabora, nusu ni anatoka mamake ni Machame.
Ndoa sio mbaya, ndoa ni nzuri. Lakini hilo jina ulilonalo bovu la watu hilo. Nani alimuita hilo jina?
Teddy,
Na wazazi walimkatia.
Teresia.
Ndio.
Why?
Teresia,
Na wala yake ni nini? Aliyekupa hilo jina na maana na maana gani?
Sijui.
Teresia.
Usipojua huwezi kufunguka hapa. Kwa sababu mimi naona sura mbili kwake. Mume wako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Hayo maisha unaonaje?
Life
Mabaya.
Mabaya eh?
Ndio.
Nataka kukimbia, kimbia.
Hata juzi alikuwa ananiambia anataka kurudi nyumbani, anataka kuondoka.
Anataka kuondoka.
Ndio.
Ndoa chungu kwa sababu mwenye jina ndiye anaendesha, anamuendesha huyu.
marriage is bitter because honor the name.
Sasa hivi hamuamini hata tone.
Ni kweli, ni kweli.
Now the husband does not.
Mimi shahidi kabisa najua.
Prophesy, man of God, deeper.
Hamuamini hata tone.
You miss nothing.
Sasa shida sio huyo jamaa.
There is no love.
Huyo ameshajitahidi kumwamini, kujiaminisha kwa huyu, amechoka.
Ni kweli.
This man has tried to, he has tried to,
Amejitahidi fanya hivi, fanya hivi. Yaani hata yeye yuko tayari aondoke.
Ni kweli, mimi nilishakaa nao.
even himself is ready.
Sababu hata huyo ni mwanaume kama huyu.
One.
Afadhali huyu kwa sababu amelipa mahari.
The other one is a man.
Anayekuvuta nyuma ni Teddy.
Because
Aliyetoa hilo jina hajatoa tu. Ana maana ya kutoa jina.
that name did not give it a meaning.
Na mwenye jina sasa anafanya kazi yake.
The name,
Kwa sababu mwanaume wa watu ameshamchosha.
Ni kweli baba.
because man of people tired.
Hata mimi ningekimbia. Ameshamchosha, yani ameshachoka, ameona aende tu, yani afanye, yani yeye yuko radhi.
He is tired.
Taka aende sawa, yani amsumbui tena kwa sababu alimnunia.
He's ready. If you go, it's okay. If he stays, it's okay.
Jamaa anakuja nyumbani ananuliwa.
Ni kweli.
Aongei naye.
Ni kweli.
Amejitahidi kumremba wapi?
He has to a point that he has decided
Sasa amefika sehemu ameamua liwalo na
Naliwe.
whatever is let it be.
mwanaume akikuchoka. Oye hiyo mwisho.
When a man is tired, Baba.
Dada, mimi niko tayari kukusaidia, lakini usipokubaliana na mimi sikusaidii lolote, kwa sababu hata nikikufungua bado utarudi kwenye kifungo.
But if you won't agree with me, I will not even though I set you, must go back to imprisonment.
Hapana baba, bado nakubaliana na wewe.
Mimi sikuchukii, lakini nakwambia ukweli, kwa sababu ninachokiona ndicho nacho sema.
Take you the truth. Because what I see is
Ni ndugu yako.
Dangu kabisa.
Sasa utanisamehe.
now you forgive me.
Hamna shida baba.
Lakini mwanaume sio mbaya.
The man, but this man is,
Huyu jamaa kwanza yuko serious na alikuwa serious na maisha. Lakini mdada wa watu ampiga matokeo wewe. Njoo, uko radhi nikusaidie. Hauta nigeuka huko mbele.
Hapana baba.
won't you run away from
Maana akinigeuka tu Teresia anakuja kukaa ndani. Maisha inaendelea.
run away to
Nani alimpa hili jina?
Wazazi ndo walinipa.
Walikuwa na maana gani? Nataka mtafute maana hili jina kwa sababu sitamani huyu dada arudi alikotoka.
see me of this because I desire for her to be back of where she's coming from.
Mighty name of Jesus Christ.
Deliverance is taking place.
The name of Jesus. Go, Jesus name. Loud. Mighty name of Jesus. Sunday Yesu.
Thank you, Jesus.
Simama.
Stand.
Ngoja nikuonyeshe Teddy alimfanyia nini. Alikuwa na pesa zikaisha.
She had money,
Ni kweli.
Akatafuta tena mtaji ukaisha.
another capital that finished.
Ni kweli tulikuwa naye kwenye biashara, hamna tulichofanikiwa.
Mwanaume anajaribu kumpa hela ikaisha.
Ni kweli kabisa.
The man gave him.
Damu ya nani?
What is the solution?
Teddy. Ndio shida.
The problem is that
Tumejaribu kwa biashara share lakini tumeisha kabisa.
Jesus. Wow, Jesus name. Leta damu.
bring the blood.
Ngoja nibadilishe damu. Kunywa.
Drink.
Unajua wakati mwingine lazima tupumzike.
You know, at the time we must have rest.
Unajua mimi nikimpata mtu mmoja tukaelewana.
If I get one person and we understand each other, hold your stone,
Hebu shika hapa. Kuna kitu huwa inakukata hapo eh?
Ndio hata muda nimeingia hapa, kuna muda nilikuwa nacheza nikashindwa, ikabidi nikae
there is something that hurts.
Wapi?
hapa kwenye kizazi.
Hapo. Sasa hivi bado inakata?
Does it hurt you
Hapana.
Umeacha?
now?
Ndio.
Teresia amekimbia.
To receive run away.
Ongeza makofi kwa utukufu wa Kristo. Damu ya Yesu.
Kwa mamlaka niliyopewa
With the authority that I'm given,
Oh yes.
na Kristo kamilifu,
with Christ Jesus,
Oh yes.
nimemfungulia ukurasa mpya wa maisha.
Oh yes.
I've opened up a new chapter of life for her.
Sawa? Kinachotakiwa hapa
What is needed here
Ndio baba.
ni yeye ajue
Ndio baba.
is for her to know
ni nini iliyo mapenzi ya Mungu kwake.
what is the will of God.
Alikuwa muombaji mzuri sana wa familia.
Tatizo sio muombaji, tatizo ni damu.
The problem is,
You know, ukitaka kuomba vizuri na ufanikiwe kwenye maombi, uendeshwe na damu ya Yesu.
if you want to pray very well and succeed in prayers, be driven by the blood of Jesus.
Oh yes.
Kwa hiyo sasa hivi ataanza kuomba vizuri.
Right now she'll start praying very well.
Sawa baba. Amina baba.
Na hata akirudi nyumbani, sema sasa issue ya huyu jamaa inabidi nipambane, nirudishe moyo.
If she gets back home,
Jamaa ameshachoka.
Kwa hata ananipigiaga simu ananiambia, shemeji ongea na dada yako.
read.
Hebu naomba hepo.
Jesus, bring an apple.
Ngoja nipige mira huko.
Oh yes, my Father.
Si ndio? Shika.
Oh.
Take this.
Ukifika nyumbani unaanza honeymoon.
When you get home, Begin
Ndio.
Na hii.
honeymoon with him.
Sawa baba.